Yako iko juu kidogo, lakini naamini kila kitu kitakaa sawa. Okay?
Sawa.
Kwa mujibu wa vipimo vyetu vya pressure hapa, pressure yako ni 150 kwa 100. Iko juu kidogo. Kuna hali yote unayojisikia? Kwa mfano kichwa kuuma sana?
Najisikia kichwa kinaniuma sana na mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi.
Yanaenda kwa kasi, okay, ni kwa sababu ya hii tatizo. Na unahisi kelele kelele kwenye masikio? Hali ya ukelele kelele, kwa mfano hizi sound mfano.
Kwa mbali sana.
Kwa mbali sana, okay, sawa sawa. Na unahisi uchovu wakati mwingine ukienda kupumzika, unasikia mwili unachoka sana?
Eh.
Na unapumua kwa shida.
Kiasi.
Kiasi. Okay, sawa. Sasa ni shida tu ya pressure kidogo. Kuna dawa nakuandikia kwa utaenda pharmacy, alafu then utapatiwa hizo dawa. Utakiwa kuzimeza kila siku mpaka kwa muda ambao pressure yako itastabilize. Sawa?
Sawa.
Usiziache. Usiache mpaka umeonana na daktari tena. Sawa?
Sawa.
Okay. Okay. Utaenda pale pharmacy, utampatia faili lako, atakupatia hizo dawa. Lakini cha msingi hakikisha kwamba ukikutana na mtu yoyote mwenye shida kama ya kwako, mshauri aje kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ili aweze kupatiwa elimu ya afya, lakini pia aweze kupatiwa huduma ya afya haraka. Watu wengi sasa hizi wanakufa kwa pressure, lakini kwa sababu tu wanachelewa kuja kwenye huduma zetu. Pressure ni ugonjwa wa kawaida ambao unaweza kutibika na ukizingatia masharti ambayo tunakupatia kitaalamu. Pole.
Asante.
Haya, nikutakie safari njema.
Haya, asante.
Asante. Karibu tena.
Haya.